Mtazamaji wa Maira Online TV, mimi ni Tumaini Sekadodo na kuletea uchambuzi wa kina wa safari ya Senegal na Morocco kuelekea fainali ya AFCON 2025. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata update zetu zote kutoka hapa Maira Online TV. Miamba miwili inayotikisa viwango vya FIFA barani Afrika, Senegal na Morocco, itachuana kwenye fainali ya mataifa ya Afrika AFCON 2025 bila ya kuwa na baadhi ya mastaa ambao watalazimika kutazama mtanange huo wakiwa jukwaani kutokana na adhabu za kadi. Jumatano ya kusisimua ilishuhudia Senegal wakisherehekea mjini Tanga baada ya Sadio Mane kupachika bao la ushindi dakika ya 78 na kuivunja ngome ngumu ya Misri ambayo iliwashangaza wengi kwa mfumo wao wa kujilinda. Kwa upande mwingine, Morocco walihitaji mikwaju ya penalti kuiondoa Nigeria baada ya dakika 120 kuisha bila mshindi. Kipa Yassine Bono alionyesha kwa nini yeye ni fundi wa penalti kwa kupangua michomo ya Samuel Chukwueze na Bruno Onyemaechi na kuivunja Morocco kutinga fainali yao ya kwanza tangu mwaka 2004. Licha ya kufika fainali, Simba wa Teranga yaani Senegal wataingia uwanjani wakiwa na majeruhi ya kinidhamu. Sheria za CAF zinasema kadi ya hatua za makundi zinafutwa, lakini ukipata kadi mbili kwenye hatua ya mtoano, yaani ile knockout, unakula umeme wa mechi moja. Wanaokosa fainali ni hawa hapa: Kalidou Koulibaly, nahodha huyu shupavu alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 17 baada ya kumchezea madhambi Omar Marmoush kwa kuwa alikuwa na kadi nyingine dhidi ya Mali ya robo fainali. Sasa ataukosa mchezo wa fainali. Hii ni mara ya pili kwa Koulibaly kukosa fainali ya AFCON kwa kadi. Alishakosa ile ya mwaka 2019. Habib Diarra, kiungo huyu machachari, naye alikula kadi dhidi ya Misri, na kwa kuwa alikuwa na kadi dhidi ya Mali, Jumapili hii atakuwa mtazamaji tu. Wakati Senegal wakiumiza vichwa, Morocco wenyewe wako swafi. Mastaa wao Bilal El Khannouss, Soufiane Rahimi na Ismail Saibari wote walimaliza mechi dhidi ya Nigeria bila kadi, hivyo wako tayari kwa fainali. Kwa muktadha huo, fainali ya AFCON 2025 inabaki kuwa zaidi ya mchezo wa soka, ni mtihani wa kina wa nidhamu, mbinu za uthabiti na kisaikolojia. Senegal na Morocco zinaingia uwanjani zikiwa na ndoto za mataifa yao mabegani, huku mapungufu ya wachezaji yakilazimisha makocha kubuni mikakati mipya. Mashabiki wa soka barani Afrika na duniani kote wanasubiri kwa hamu kuona ni nani ataibuka mshindi wa kuchora ukurasa mpya katika historia ya AFCON. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Tumaini Sekadodo wa Maira TV. Asante kwa kutazama.